Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kile ambacho kipo sasa hivi mambo yanaonekana kuwa ni mazito kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club katika kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo ni tafulani kweli kweli, unaweza kusema hivyo kutokana na kile ambacho kipo kwa wakati huu. Mambo yameharibika kabisa, ambapo klabu ya soka Simba Sport Club imepigwa chini na kocha wake, na amezungumza mengi kweli kweli kwa kile ambacho kinachoonekana baada ya kuweza kufunguka kuweza kuondoka. Kuna mambo mengine ameweza kuyafunguka ambayo watu wengi walikuwa hawawezi kuyajua ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, inavyoelezwa kwamba mambo ni tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakiweza kutarajia. Kumbuka kwamba kocha Fadlu Davids ndo aliweza kusimamia show nzima ya usajili kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuelezwa na uongozi wa klabu ya soka Simba kwamba kikosi amekifanyia maboresho yeye mwenyewe kwa matakwa yake pasipo kuweza kushirikisha uongozi. Yani uongozi ulikuwa unapewa tu majina, tunamtaka fulani na fulani. Sasa kocha Fadlu ameweza kufunguka na mengine mengi ambayo mimi nimekusogezea hapo, utakwenda kujua moja baada ya jingine ambayo limemfanya kocha Fadlu Davids aweze kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Huyu ndio sababu, huyu ndio chanzo cha yeye kuweza kuondoka. Ni nani huyo? Utakwenda kumjua hapa na kile kinachoendelea kutokea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli kunako kikosi hicho baada ya kuwa na tetesi nyingi kuhusiana na kocha wao mkuu bwana Fadlu Davids kuweza kuwabwaga manyanga ndani ya kikosi chao kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwenye kikosi cha Simba kutokana na kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana baada ya Simba Sport Club kuweza kuonekana kuwa katika mgongano na kocha wao. Taarifa zilikuwa zikisambaa zikisema ya kwamba Fadlu anapush kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na mwenendo ambayo haimfurahishi ndani ya kikosi hicho, huku ikielezwa kwamba kuna mambo baadhi ambayo yameendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo taarifa inaelezwa kwamba Simba Sport Club wao wenyewe wameona kabisa hii ngoma inazidi kuwa nzito kabisa, ambapo taarifa inaelezwa kwamba kile ambacho kilichopo kwa sasa ni kwamba Simba mapema tu wameweza kupewa thank you na kocha mkuu bwana Fadlu Davids. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kocha Fadlu Davids, ambapo ameweza kuitakia Simba kila laheri, ambapo na kusomea kile alichokiandika kocha huyu anasema ya kwamba kwa moyo mzito naaga Simba Sport Club. Tangu nilipowasili nilihisi shauku ya klabu hii kubwa na upendo wa mashabiki wake wa ajabu. Pamoja tulipigania, tukasherehekea na tukaimarika kupitia kila ushindi na kila changamoto. Shukrani zangu za dhati kwa Rais Mo Dewji kwa uongozi wake wa kutia moyo, maono na msaada wake wa kila mara. Kwa wachezaji, endeleeni kupigania, endeleeni kuamini na endeleeni kuinua beji ya Simba kwa heshima. Kwa wafanyakazi na wasimamizi, asanteni kwa uaminifu wenu wa kujitolea bila kuchoka nyuma ya pazia. Kwa mashabiki wa Simba, nyie ndio mapigo ya moyo wa klabu hii. Sauti zenu, nyimbo zenu, shauku yenu isiyoyumba zitasikika katika kumbukumbu yangu. Asanteni kwa kuikaribisha familia yangu kama yenu. Simba itakuwa sehemu yangu siku zote na ninaitakia klabu mafanikio yasiyo na mwisho, mafanikio na vikombe mbeleni. Asanteni sana, forever nguvu moja, ameandika kocha Fadlu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kuelezea juu ya kile ambacho kilichopo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa hiyo ni tayari mkono wa kwaheri, huku sasa taarifa zikieleza kwamba pale nchini Morocco tayari ana kibarua chake ambacho kipo anakisubiri kwenda tu kukianza, ambapo ni kuwa kocha mkuu wa klabu ya Raja Casablanca. Kumbuka wakati anaondoka Raja Casablanca alikuwa kocha msaidizi, aliweza kuwapatia ubingwa pia wa kombe la pale la Batola Pro ambalo linapatikana pale nchini Morocco. Alipoondoka ndo akaenda sasa Simba Sport Club akiwa kama kocha msaidizi. Simba wakampa akawa kocha mkuu, lakini Raja kule alikuwa kocha msaidizi. Sasa anarudi kama kocha mkuu akiwa na yeye sasa ana watu wake. Lakini taarifa zinaeleza kwamba sababu kubwa ambayo ilimtoa kocha Fadlu Davids kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni taarifa inaelezwa kwamba ni wachezaji waliosajiliwa hawakusajiliwa kwa matakwa yake, na kile ambacho kilichopo ni kwamba sivyo ambavyo yeye alikuwa akiweza kutarajia. Anaandika mchambuzi Aitim Abdul kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema ya kwamba Fadlu ameondoka Simba na taarifa za kwamba kuna wachezaji kawakosa ni kweli, na miongoni mwao ni mchezaji aliyemhitaji zaidi Musa Bala Conte. Simba walipigwa bao hapa licha ya kuonesha nia mwanzo ya kumhitaji kiungo huyo. Iko hivi, wakati vita ya Bala Conte inaendelea kipindi kile, Yanga ndio walikuwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mkuu mpya. Hivyo injinia alimpigia simu Fadlu akimtaka ndio awe kocha wa Yanga, lakini kiuhalisia hiyo ilikuwa ni mbinu ya kumpoteza Fadlu kwenye mbio za kumwania kiungo huyo, huku Yanga wakimalizana naye. Fadlu akiamini nia hiyo ni ya kweli, alimjibu injinia kuwa ampe masaa 24 ya kushauriana familia yake, na ndio injinia akatumia mwanya huo kumaliza biashara ile. Hata Fadlu alipojaribu tena kumrudia injinia siku iliyofuata akumpata, na hivi ndivyo Fadlu alivyompoteza mchezaji aliyemhitaji zaidi dirisha hili, na aliwaeka vitani sana vigogo wa Kariakoo. Unaona bana, kwa kile ambacho kilichoonekana, ambapo jazi letu lipo sawa kwa sasa. Tutasikia mengi. Ameandika Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka Simba, anasema ya kwamba tuendelee kuwa na subira, tukisubiri taarifa sahihi na rasmi kutoka kwa viongozi wetu, kinachoweza kuhakikishia kwamba hakuna kitakachoharibika wala kurudi nyuma ndani ya klabu yetu. Tunasonga mbele tukiwa bora na imara zaidi. Kwa sasa tutasikia mengi, kila mtu akijaribu kupenyeza ajenda zake kwa lengo la kuzua taharuki ndani ya klabu yetu. Jahazi letu lipo sawa, alijayumba kutikisika wala kupata dharuba yoyote. Tunaendelea na safari ya mafanikio, ameandika Ahmed Ally katika kuweza kuwajibu ama kuwatuliza mashabiki wa klabu ya soka Simba katika ili ambalo linaloendelea. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.